الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وخلق كل شيء، ثم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم لقائه. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. ثم قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العز فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kiongozi ambaye twatarajia siku ya Kiyama tutapata uombezi wetu, uombezi wake kwetu, pamoja na kwamba tuna mapungufu mengi katika ufuasi wetu kwake, lakini bado tunatarajia kwamba tutakuwa tuna sifa za kuombewa, na kwa maana hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama atatuombea. Ya Rabbi, tunakuomba tujaalie itakapofika siku ya Kiyama tupate uombezi wa mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Aya zetu Bado tunazoendelea nazo zinapatikana katika Suratu Nisai, na aya hizi ambazo tunaendelea nazo, tulipokuwa tunazungumzia masala ya munasaba katika darasa la jana, tulisimama katika thumma daa ila al-imani bijamii al-malaikati wal-kutubi war-rusuli. Allah subhanahu wa ta'ala katika siyaki ya aya zetu tulizoanza nazo jana alikuwa anawaita waumini, waumini anawalingania ila al-iman bijamii al-malaikati, wawaamini malaika wote, walkutubi warusuli, na waamini vitabu vyote na waamini mitume yote. Thumma aqaba dhalika, baada ya ulingano huo wa Allah wa kuwataka waumini wawe na sifa hizo, amefuatisha aqaba, amefuatisha dhalika hayo bidhikri awsafi almunafiqina, kwa kuzitaja sifa za wanafiki almakhazia, waliokhizika na kudhalilika, wama lahum min aladhabi wannikal. Na Allah hapa anataja kile ambacho wanafiki watakistahikia siku ya Kiyama, ambayo ni adhabu na mateso, fi darakati ljahim, katika yale mashimo ya moto wa Jahannam. Aya ambazo tulikuwa tumesimama nazo ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni kauli ya 138, ikiwa ni aya ya 138. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bashiril munafiqina, wape habari njema wanafiki. Bashiril munafiqina, wape habari njema wanafiki. Kama tulivyosema, tabshir katika aya hii haiko katika maana ya uhakika wake. Tabshir katika aya hii imekuja katika lugha inayoitwa tahakum, na tahakumu maana yake ni jejeo, kama kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalipizia wanafiki zile jejeo wanazozifanya kuwafanyia waumini. Wanafiki siku zote wanapotuona wanafiki, huwa wakituona tumevaa kanzu huuliza kwa lugha ya kejeli, ubwabwa wapi leo? Hao ni wanafiki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye ndiyo anawalipizia kejeli na istihizai hizo, anamwambia mtume wake, bashiril munafiqina, wape habari njema wanafiki. Habari njema ya wanafiki ni ipi? Bi anna lahum adhaban alima, ay bi anna adhaban aliman lahum, kwamba adhabu kali yenye kuumiza imeshawathibitikia wanafiki. Kwa hivyo tamko hili la tabshir ambalo mtume ametakiwa awape habari njema wanafiki, alafu habari njema zenyewe bi anna lahum, kwamba wamethibitikiwa wanafiki hao, wamethibitikiwa na nini? Adhaban alima, wamethibitikiwa na adhabu iliyokali kiuhalisia na kiuhakika. Hiyo siyo tabshir. Kiuhalisia na kiuhakika, hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulipizia sisi waumini pale wanapotamka inna haulai ladhalluna, hawa wanapoteza muda wao, eti wanakaa kusomeshana dini, hawa kweli wamepotea.
Kwa hivyo wanaposema maneno hayo, ndiyo Mungu anawaambia basi hongereni, bi anna lakum adhaban alima, kwamba nyinyi mmethibitikiwa na adhabu kali. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Ai abara ta'ala, ameeleza hapa Allah bilafudhi bashir tahakkuman bihim, kwa sababu ya kuwajejea. Akhbirhum ya Muhammad au akhbir ya Muhammadil munafiqina, wape taarifa wanafiki, biadhabi nari lalim, kwa adhabu ya moto wenye kuumiza. Wameshathibitikiwa wanafiki. Na kama tulivyosoma katika aya za mwanzo za Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu alitutajia makundi matatu ambayo hayo ndiyo yanayoishi katika dunia mpaka siku ya Kiyama. Kundi la kwanza Mwenyezi Mungu aliwataja waumini, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kundi hili amelizungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika aya za mwanzo mwanzo za Suratul Baqara, lakini akaja akazungumza innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, mpaka mwisho wa aya hiyo, kwa maana hilo ni kundi la pili. Alafu akaja akasema wa minan nasi man yaqulu amanna, kuna watu wanatangaza kuwa wao ni waumini, lakini kiuhalisia sio waumini. Haya ni makundi matatu. Liko kundi la imani, liko kundi la ukafiri wa moja kwa moja, na liko kundi jengine kidhahiri ni waumini, lakini ndani yao ni makafiri. Kwa hivyo tusije tukafikiri tunapowazungumza makafiri tukawazungumza na waumini tukadhani hili kundi la tatu la wanafiki kwamba katika zama zetu halipo tena. Katika zama zetu kundi hilo ndio kubwa, kundi ambalo likiwa Zanzibar linaweza likafunga na kuingia msikitini kwa wakati, lakini likivuka maji likenda hapo bara, swala zote zinaishia Chumbe, funga zote zinaishia Chumbe, dini yote inaishia Chumbe. Anapokuwa Dar es Salaam huwezi ukaamini kama huyu ndiyo yule Muislamu ambaye tunaishi naye kule Zanzibar. Sasa hao wote ni wanafiki, hao wote ni wanafiki, na wanafiki wao wenyewe wanajijua. Kwa hivyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia bashiril munafiqina, wabashirie wanafiki popote walipo, katika uchochoro wowote waliojificha, bi anna lahum, kwamba wao wamethibitikiwa adhaban alima, tayari imewathibitikia adhabu kali. Tayib, hivi wanafiki ni wanani? Allah anataka atufahamishe. Ziko sifa mbalimbali za wanafiki. Katika hadithi Mtume amezitaja sifa nne, akasema alamatul munafiki thalatha, katika riwaya nyingine arbaa. Lakini hapa mwenyewe subhanahu wa ta'ala anawabainisha wanafiki tuwajue, anasema alladhina, wanafiki ni wale watu ambao kwamba wanajulikana kwa sifa zao, hawajulikani kwa majina yao, wanajulikana kwa matendo yao. Alladhina ni wale watu ambao kwamba yattakhidhuna alkafirina, ambao wao wanawafanya makafiri auliaa, wanawafanya kuwa ndio wapenzi wao, wanawafanya ndio watu wa kushirikiana nao, Wanawafanya kuwa wao ndio wanaowasikiliza kuliko ndugu yao muumini. Mtu yoyote atakayekuwa na sifa ya kuwakumbatia makafiri akawaacha waumini wenzake, awe ana mali atakuwa mnafiki, awe ana cheo atakuwa mnafiki, awe maarufu atakuwa mnafiki, vyovyote atakavyokuwa, maadamu anawaacha waumini wenzake akawakumbatia makafiri, kwa mujibu wa kauli ya Allah tabaraka wa taala, huwa almunafiq. Anamtaja Allah. Musishughulike kwa majina ya watu, musishughulike kwa mavazi ya watu. Wanafiki kwa mavazi hatuwawezi, na Mungu mwenyewe katwambia hivyo, idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, kama utawaona namna walivyoshaini haikupitia akili ukafikiria kwamba huyu ni mnafiki. Lakini hawa wanajulikana kwa sifa zao. Yattakhidhuna alkafirina awliyaa, wanawafanya makafiri kuwa wapenzi. Min duni lmuminina, wanawaacha ndugu zao waumini, hawako tayari kushirikiana na waumini wenzi wao. Yani mtu anaweza kumkumbatia na kumpa chakula cha mchana asubuhi na jioni kafiri ambaye tu yuko katika timu yake ya Simba, akamuacha ndugu yake Muislamu anatapatapa na hali kwa sababu tu yuko katika timu ya Yanga. Huo wote ni unafiki. Anaweza mtu akenda akamtolea ushahidi Muislamu mwenzake ili tu akwame na ateseke kwa sababu tu anaamini yuko chama pinzani na chake yeye. Hao wote ni wanafiki. Muumini wa kweli huwa anampendelea muumini mwenzake lile analolipendelea dhati yake. Kwa tafsiri ya Bwana Mtume, kwa tafsiri ya Bwana Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum, kwa la nafiatul jinsi, kwamba inakanushika kabisa imani kwa mtu ambaye hampendelei ndugu yake muumini lile analolipendelea yeye katika nafsi yake. La yu'minu, hawi na imani, ahadukum, mmoja wenu, hata hiyo hata ina maana ya ghaya ya ila, mpaka afikirie muumini huyo katika kiwango cha kumpendelea kheri muumini mwenziwe, hapo ndio atakuwa muumini. Lakini ikiwa muumini anakwenda kumfungisha mwenzake, ikiwa muumini anamuharibia nyumba mwenzake, ikiwa muumini anakwenda kutoa ushahidi wa uongo na kupanga, aelewe kabisa, pamoja na kwamba jina lake litakuwa linaaminiwa kuwa ni Muislamu, lakini sifa zake zitakuwa zimemtoa katika Uislamu. Alladhina, wanafiki ni wale watu ambao kwamba yattakhidhuna alkafirina, wanawafanya makafiri auliaa, wanawafanya kuwa ndio marafiki, wanawafanya kuwa ndio wapenzi, wanawafanya kuwa ndio washirika wenzao. Min duni lmuminina, wanafanya hivyo hali ya kuwa wanawaacha waumini ambao waumini kimsingi ndio tunaotakiwa tujenge mapenzi baina yetu. Subhanahu wa ta'ala katika kauli akiwasifu waumini anasema, Muhammadun Rasulullah walladhina amanu ma'ahu, ndio ashiddau ala alkuffari, alafu ruhamau bainahum. Waumini wafuasi wa Bwana Mtume, moja sifa yao wanaoneana hurma baina yao.
Tarahum rukaan sujada, utawaona wanaswali. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, kwa ujumla wao wote wanataka fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simahum fi wujuhihim, katika nyuso zao iko alama. Katika nyuso zao waumini wa kweli kuna alama. Simahum fi wujuhihim min athari sujudi, kutokana na athari ya kule kuswali kwao, waumini wana nuru katika nyuso zao. Tayib, ay ulaika, hao wanafiki, humu alladhina, ni wale ambao kwamba yuwaluna alkafirina, wanawafanya marafiki makafiri, wayattakhidhunahum awana, alafu wanawafanya ndio wasaidizi. Yani kwa ufupi wanawategemea wao, wanaamini bila ya wao hakuna usalama, bila ya wao hakuna uchumi, bila ya wao hakuna maendeleo, bila ya wao hakuna, hakuna, hakuna. Hiyo ndiyo imani ya wanafiki. Bila ya kuwategemea makafiri hatuwezi kwenda. Mtu akifika katika imani hiyo, huyo ni mnafiki na ni ndugu wa kafiri. Wayattakhidhunahum awanan wa ansara, wanawafanya ndio watetezi wao. Lima yatawahamunahu fihim min alquwa, kwa sababu akili ya wanafiki wanatuhumu kwa wale makafiri kwamba wao ndio wana nguvu, wana nguvu za kimali, wana nguvu za kiuchumi, wana nguvu za kijeshi, wana nguvu za kisomi. Tuhuma zao wanajipendekeza kwa makafiri kwa kudhani kwamba hawa makafiri sifa hizo ndio zao, bila ya wao sisi hatuwezi kuishi, sisi hatuwezi kula, sisi hatuwezi kupona. Akifikia mtu katika imani hiyo, fahuwa almunafiq. Suala la riziki, suala la amani, suala la ulinzi, hivi vyote amevimiliki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama wewe ukasikia watu wakawa wanajisifu kwa amani, wallahi wa billahi, anayeleta hiyo amani ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu ya ushujaa wa taifa fulani kwamba watu wake wana askari, watu wake wana usalama, watu wake wamejipanga vizuri. Asikudanganye mtu. Anayeleta amani katika taifa lolote, amini ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akiamua amani iondoke, inaondoka wakati wowote. Kwanza mwanadamu muogope akifikia uamuzi wa kukwambia mimi sikubali, fanya lolote unalotaka. Kama kuua utaua mpaka wewe muuaji, zitakuzunguka damu kichwani, akili huna tena. Ogopa sana hilo. Kwa hivyo kama amani ni ya Mwenyezi Mungu Subhana, kama ni riziki ameshatangaza Allahu huwa razzaqu, yeye ndiyo mwenye kutoa riziki, asikudanganye mtu. Lau kama ingelikuwa twategemea kutoka kwa watu, saa hizi sisi wa Afrika tushakufa. Tumetoka katika korona, tumekwenda katika Ukraini, lakini kwa vyovyote vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anaturuzuku, kwa sababu anajua sisi ni viumbe wake na dhamana ya riziki kachukua yeye. Ondoa fikra na mawazo za kumtegemea mtu yoyote, hata mjomba wako akiwa anafanya kazi Marekani usimtegemee. Amua wewe mwenyewe kufanya kazi na Mungu atakusapoti na kukuunga mkono. Lima yatawahamunahu fihim, wanafiki wanajipendekeza kwa makafiri kwa sababu ya zile tuhuma walizonazo kwa makafiri. Minal quwa, wanawaona makafiri ndio wana nguvu, Wayatrukuna wilayata almu'minina, kwa hivyo basi wanaacha kuwapenda na kushikamana na kunusuriana na ndugu zao waumini. Suala Allah analileta katika istifhamu linkar, anauliza ayabtaghuna indahumul izza, hivi kule kujipendekeza kwa makafiri ndio wanajipendekeza ili wapate vyeo, wanajipendekeza wapate umaarufu, wanajipendekeza wapate utukufu? Kwa sababu kuna watu huku kwetu Afrika kama hajasifiwa na kiongozi wa Marekani, Uingereza, China, anaona hajawa kiongozi mzuri, hata kama watamsifia watu wa taifa lake. Kwa kiongozi huyu alhamdulillahi rabbil alamina, anashughulikia maslahi ya watu wake, anasusaidia, elimu imepanda, riziki alhamdulillah, ajira watoto wetu wanapata, miundombinu ya barabara alhamdulillah. Basi hata akisifiwa na wazake wa nchi yake haridhiki kama hajapata sauti ya kutoka Uingereza. Waziri mkuu wa Uingereza kamsifu rais wa Burundi ana jambo kadha kadha, basi hapo anaona kama kasifiwa na Mungu. Shafahamu eh? Ndiyo Mungu akatwambia kuna watu yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, kuna watu wanapenda sifa, wasifiwe kwa jambo ambalo hawakufanya, lakini akisifiwa na mzungu hata kama hakufanya, basi yeye jichwa linavimba. Umefahamu? Ayabtaghuna indahumul izza, kujipendekeza kwa makafiri, wanataka utukufu na vyeo. Ay ayatulubuna bimuwalati lkufari alquwata walghalaba. Ndio utawaona watu hata ukifika wakati wa kuswali wakiwa katika jambo lao, Waislamu wanaona haya kunyanyuka. Kwa nini? Wataambiwa wadini, na wakiambiwa wadini, maana yake hata kama akitaka kugombea nafasi fulani anaogopa watu watakuja kusema ah, huyo hatufai, mdini huyo. Kwa hivyo swala inapita, lakini mtu huyo huyo akenda katika mji wa Waislamu, yeye anajifanya mswaliji, lakini ikifika katika kikao fulani, wakati wa swala umeingia, wallahi hanyanyuki kwa kuogopa ataitwa mdini. Sasa Mungu anawauliza hivyo, kuacha kutekeleza amri za Allah, kuwapembejea makafiri, ndio ayabtaghuna indahumul izza, ndio wanataka vyeo. Mungu anasema istifahamu hii maana yake kama mawazo yao ni hayo, wanajidanganya. Kwa sababu gani wanajidanganya? Kulillahumma malikal mulki tuutil mulka man tashau. Mwenyewe Allah ndiyo mfalme wa wafalme, akiamua kumpa ufalme mtu hata anakotokea hamumjui, mutamsikia kashakaa kiti cha juu. Ukitaka kashafika, hutaki kashafika, ukiridhika yuko pale, hujaridhika yuko pale. Ndivyo inavyotokea, na katika baadhi ya nchi yanatokea hayo. Wengine walichukuliwa wanabeba madumu ya maji huko. Umefahamu eh? Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndiyo anatuambia subhana, kama watu wanajipendekeza kwa makafiri kwa lengo la kutaka ukubwa na utukufu, alizzatu lillahi, waelewe utukufu uko kwa Allah, watu wautafute kwa Allah. Fa innal izzata lillahi jamia, utukufu wote ni milki ya Allah. Kama unataka kuwa kiongozi, shikamana na taa ya Allah. Mungu atakuchagua baada ya kukuona wewe unashikamana na amri za Allah, atasema huyu nikimpa nafasi atawasaidia wenzake kuwaelekeza kwangu. Fa innal izzata lillahi jamia, ay izzata lillahi wa liauliyaihi. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathiri anatuambia wal maqsudu min hadha, Atahayiju, kilichokusudiwa hapa kuchemsha ile kututumua fikra ala talabil izzati min janibillah. Mungu anatuhimiza, Mungu anatupa hamasa kwamba kama tunataka utukufu, kama tunataka vyeo, kama tunataka madaraka, tukayatake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusijipendekeze kwa makafiri na sisi tukawa makafiri, tukakosa kuswali. Swala ya Ijumaa inapita, watu hawana hata habari, wanapiga kofi. Swala ya dhuhuri alasiri inapita, watu hawana hata habari, wanapiga kofi. Ziko baadhi ya nchi zinafanya hivyo. Isiwe hivyo kwa Waislamu. Tunafahamiana Waislamu, eh? Waqad nazzala alaikum, Allah tabaraka wa taala anasema, ili hali Allah ameteremsha juu lenu, fil kitabi, ndani ya Qur'ani hii ameteremsha nini? An idha sami'tum ayati llahi, mahala popote mutakapozisikia aya za Mungu, yukufaru biha, zinakufuriwa aya za Mungu, wayustahzau biha, na zinafanyiwa shere aya za Mungu. Mungu ameteremsha ndani ya Qur'ani amri na hukumu, anatwambia fala taqudu maahum, musikae na watu wanaozikufuru aya za Mungu, musikae na watu wanaozifanyia shere aya za Mungu. Wewe ukija ukakaa na watu ambao anaanza kwa kusema kwa jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu, maana yake umekaa mahala aya za Mungu zinafanyiwa shere. Zinafanyiwaje shere? Kul huwa Allahu ahadun Allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Hawa tayib, aya anazungumza Allah, waqad nazzala, ameteremsha subhanahu wa ta'ala. Na kwa kutumia kitendo nazzala, maana yake kateremsha kidogo kidogo ili watu waweze kufahamu. Waqad nazzala, ili hali Allah ameteremsha alaikum maashara almu'minin fil kitabi, ndani ya Qur'ani, ay nazzala alaikum fil Qur'ani wal khitabu, na wanaozungumzwa hapa liman adhhara al-iman, wanazungumzwa wale watu waliodhihirisha imani kwa midomo yao, min mu'minin wa munafiqin, kutokana na muumini na mnafiki. Hawa ndio wanaozungumzwa. Mnafiki anazungumzwa kwa sababu kadhihirisha imani japo kaficha ukafiri, na muumin anazungumzwa kwa sababu aya ya Qur'ani imeshuka kuelezea hivyo. Tunakwenda pamoja. Tayib, an idha sami'tum, mukisikia ayati llahi, kwamba aya za Mungu yukufaru biha, zinakufuriwa, aya za Mungu zinachezewa. Na hili sio la kulitafuta Waislamu, liko wazi. Aya za Mungu zinakufuriwa, aya za Mungu zinakejeliwa, aya za Mungu zinafanyiwa istihzai. Usishangae kumuona mwana wazuoni akaitafuta aya huko, akenda akaipachika katika mnasaba, walau hauhusiani na tukio lile, lakini tu anafanya vile kwa sababu ya kuwateweza na kuwaridhisha wale waliompa lile fupa yeye. Sasa jamani, ndiyo ayabtaghuna indahumul izza. Usifikiri kama wewe umechaguliwa ni kwa sababu yule aliyekuchagua kapenda, amesalitishwa na Mwenyezi Mungu akuchague na wewe. Sawa.
Inawezekana katika kukuchagua pengine wewe mkorofi na yule mkorofi mwenzio, usishangilie. Umeelewa? Kwa sababu ukiona Manchester inacheza vizuri, maana yake mwalimu nzuri anachagua wachezaji wazuri, na ukiona timu mbovu, mwalimu mbovu, uwezo mdogo. Kwa maana hiyo, wakati mwingine unaweza ukahisi umechaguliwa katika nafasi fulani, lakini kumbe ulivyochaguliwa si kwa sababu ya mwema, wewe ni mbaya, kwa sababu yule mbaya mwenzio ndio aliyekuchagua. Kwa hivyo ukichaguliwa katika nafasi, hebu nenda kwanza ukamlilie Allah, ya Rabbi, hii nafasi umenipa kwa kuridhika kwamba mimi ninastahiki kukaa hapa, au umenisukumia ya Rabbi, unataka niangamie? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha aradna an nuhlika alqura amarna mutrafiha, tukitaka kuiangamiza nchi au tukitaka kumuangamiza mtu, yule mtu kwanza humuongezea neema, akawa katika nafasi, akawa anahisi uwezo wa kufanya lolote anao. Fafasaku fiha, wakafanya fisadi na fiski katika dunia kutokana na nafasi ambayo Mungu amewapa. Sio amewapa kwa sababu anawapenda bali Mungu anataka afanye nini? Aradna alqura an nuhlika, sio fafasaku fiha fahaqa alaiha alqawlu, matokeo yake ya mwisho nini? Fadammarnaha tadmira. Kwa hivyo ukipewa fupa, nenda kwanza ukalie na Allah, ya Rabbi, imekuwaje mimi? Sio unawatangazia wakezo na watoto wako, basi tena wanangu, nyumba yetu ya ghorofa itamaliza. Sawa, itamaliza nyumba ya ghorofa, lakini unajenga motoni. Ushafahamu eh? Kuhamia hatujui utahamia lini, lakini kwa jengo hilo la wizi la nini unajenga huko, utakwenda tu. Tayib, anatuelekeza Mwenyezi Mungu, an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahzau biha. Allah anasema fala taqudu, mahala hapo nyinyi msikae. Hii ni agizo la Allah eh? La nahia, haram kukaa na watu wanaoikufuru Qur'ani, haram kukaa na watu wanaoifanyia istihzai Qur'ani. Fala taqudu, mahala hapo nyinyi msikae, kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu, maahum, pamoja na watu hao. Ondokeni, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mnaweza kurudi kuzungumza nao na mkakaa nao pamoja, ikiwa wataacha yale maneno ya kuikejeli Qur'ani na kuifanyia istihzai. Lakini Qur'ani ikiwa inafanyiwa istihzai na kukufuriwa, mahala hapo Mungu anatuambia haramu kukaa. Na sisi kama Waislamu lazima tuumwe na dini yetu, lazima tuumwe na Qur'ani yetu, fahamu eh? Lazima tuumwe na mtume wetu. Tayib, anasema subhanahu wa ta'ala katika Suratul An'am aya kama hii, anasema wa idha raaita alladhina yakhudhuna, ukiwaona watu wanazama, fi ayatina, kuzichezea na kuzifanyia kejeli aya zetu, fa'aridhu anhum, hao watu wapuuze, kamba linao watu hao, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi. Unaweza ukarudi kukaa nao watakapobadilisha maelezo, wakawa wanazungumza maelezo mengine. Wa imma yunsiyannaka shaitanu, na ikiwa kwa kipindi fulani aya za Mungu zinakufuriwa, lakini sheitani akakusahaulisha kwamba Mungu amekutaka hapa usikae, ukaendelea kukaa dakika 10, 15, fala taqudu ba'da dhikra, ukija ukakumbuka tu usiendelee kukaa, usiseme nilishakaa tena toka mwanzo. Kama ulisahaulishwa na sheitani ukakaa mahala hapo, Ukija kukumbuka, basi unawajibika uinuke mahala hapo, usije ukakaa. Baada dhikra maa alqaumi dhalimin, usikae baada ya kukumbuka na watu madhalim. Umefahamu? Wakati mwingine watu huwa wanawakimbia watu wengine wanaokufuru. Anayemtambua Mungu asiwepo hapa. Ilikuwa kama wale ndege wanaojenga katika mnazi, wale katika makuti. Umefahamu? Ilipoanguka tu kauli hiyo ngo, watu walinyanyuka bwana kwa hapa. Umefahamu? Ziko nchi yanatokea mambo kama hayo. Fala taqudu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka waingie kuzungumza maneno mengine. Ay la tajlisu ma'a alkafirina alladhina yastahzi'una biayati llahi hatta yatahaddathu bihadithin akhar, mpaka wazungumze maneno mengine. Wayatruku alkhawdha fi alquran, waache kuizungumza vibaya na kuifanyia kejeli Qur'ani. Lazima tuumwe na Qur'ani yetu, lazima tuilinde na tuipiganie Qur'ani yetu, asije mtu akatuchezea katika Qur'ani yetu. Utu wetu, heshima yetu, dini yetu, thamani yetu iko katika Qur'ani yetu. Na ndio maana makafiri wanatufanyia hivi, wanatufanyia hivi ili tuiache Qur'ani yetu, kwa sababu wanajua yale yao tutayapokea kwa urahisi kama tutaisahau Qur'ani yetu. Tunakwenda pamoja. Innakum, hakika yenu, si waumini nyie. Innakum, hakika yenu, idhan, kama hamkuondoka katika hivyo vikao vinavyofanyiwa kejeli Qur'ani, mithlahum, na nyie mnakuwa na mfano wa watu hao. Kama ni wanafiki, na nyie mnakuwa wanafiki. Kama wale ni makafiri, na nyie mnakuwa makafiri. Ndio maana Mungu akatutaka tuondoke mara moja. Shafahamu? Huwezi kusema manake mimi hapa nimekaa tu, mimi hapa nimekaa tu. Hapana, Mungu anasema idhan, kama mtaendelea kubaki mahala ambapo Mwenyezi Mungu Qur'ani yake inadhalilishwa, inakejeliwa, inachezewa, innakum idhan mithluhum, na nyinyi mnakuwa makafiri kama wao. Mtabaki na majina yenu, utakwenda na shaharani, utarudi na shaharani, lakini hutorudi na dini uliyokwenda nayo kwenda kukaa katika kikazi ambacho Qur'ani ya Mwenyezi Mungu inafanyiwa kejeli na istihzai. Hata sio Qur'ani tu, mtume wa Mwenyezi Mungu anafanyiwa kejeli, anadhalilishwa mtume wa Allah, wewe ukenda ukakaa hapo. Tumefahamiana? Ziko baadhi ya nchi za Kiislamu au nchi zenye Waislamu na mchanganyiko na wasiokuwa Waislamu. Mimi ninashangaa wasiokuwa Waislamu wanapata wapi ujasiri wa kuwasomea mistari ya Zaburi? Zaburi 1 mpaka 8 inasema, Yohana 1 mpaka 7 inasema. Tena wanazungumza hivyo katika vikao wazi wazi, lakini huwezi kumsikia mtu anayenasibika na Uislamu akasema Qur'ani 1:5 inasema innal ladhina yakfuruna biayati llah. Hasemi. Watu wanaona haya kuisoma Qur'ani, lakini wasiokuwa wa Qur'ani hawaoni haya kuisoma Zaburi, hawaoni haya kuisoma Biblia, hawaoni haya kusoma Yohana. Tena wanamtaja kabisa mtume fulani, hali ya kuwa si mtume, lakini watu hawaoni tabu. Lakini Waislamu, ndugu zangu, sijui hata wanaona istinkafa gani. Wao wanashindwa kumtangaza Mwenyezi Mungu katika hadhara zile, wanashindwa kumtangaza Bwana Mtume na nukuu maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia, ili upate imani iliyotukuka, basi kama unashiba na jirani yako ashibe. Kasema hivyo Mtume. Sijui watu wanaona tabu kwa sababu inawezekana yeye anapokea milioni 15, huku kijijini kuna mtu anapokea milioni 10.
Milioni 7, 3, 200,000. Kwa hivyo inawezekana mtu anaona tabu, lakini maneno ya Bwana Mtume kama watu wanataka kuyanukuu ndiyo maneno ya kuishi nayo, kwa sababu ni kila zama, ni kila mahala, ndiyo maneno ambayo yatawafikisha watu kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khaira alhadi hadi rasulillah. Kitabu ndiyo mwongozo sahihi, miongozo ya Mtume ndiyo miongozo sahihi, maneno ya Qur'ani ndiyo maneno ya kweli, hakuna maneno mengine kuliko hayo. Si Zaburi kwa sasa, maana Zaburi zilizopo sasa hivi feki, eh? Ushafahamu? Zaburi zilizopo sasa hivi feki. Sie tumeambiwa tuviamini vitabu walivyoteremshiwa wenzetu kabla yetu, lakini hao waliokuja baadaye Mungu anatuambia fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati, wakatupilia mbali swala, wakaamua kuongozwa sasa na matamanio yao, sio tena wanaongozwa na Taurati na Injili na Zaburi. Tunakwenda sawa, eh? Tayib. Inna Allaha, hakika ya mtukufu subhana, jamiul munafiqina, atawakusanya wanafiki, atawakusanya wanafiki walkafirina, pamoja na makafiri, fi jahannam, ndani ya moto wa jahannamu, jamia, atawakusanya wote, kwa sababu wote ni kitu kimoja, pamoja na kwamba majina yanatofautiana, hawa makafiri, hawa wanafiki, lakini itikadi yao ni moja. Ay yajma'u alfariqaini alkafirina walmunafiqina fil akhirah fi nari jahannama lianna almar'a, maneno ya Mtume hayo, kwa sababu mtu siku zote, lianna almar'a, kwa sababu mtu siku zote, maa man ahabba, siku ya Kiyama atakwenda kuwa pamoja na yule mpenzi wake. Mtume akatutahadharisha akatwambia, falyanzur ahadukum, basi kila mmoja wenu aangalie kwa makini, man yukhalil, nani anamfanya rafiki, kwa sababu almar'u maa man ahabba, eh? Tayib, wanafiki na makafir Allah atawakusanya katika jahannam, anawakusanya katika jahannam kwa sababu wote ni kitu kimoja. Wa hadha alwaidu minhu taala, ahadi hii ya Mwenyezi Mungu inatoka kwake, litahadhiri, kwa sababu ya kuwahadharisha watu, min mukhalatatihim, Waislamu hawatakiwi kuchanganyika na makafiri, wa mujalasatihim, Waislamu hawatakiwi kukaa na makafiri, hawatakiwi. Tayib. Thumma dhakara taala, kisha Mungu akatueleza ubaya wa wanafiki, tarabbusahum asua, kule kutungojelea sisi waumini yatufike matatizo, bilmuminina, eh? Faqal, Mwenyezi Mungu anatuambia alladhina, wanafiki miongoni mwa sifa zao ni wale watu ambao kwamba yatarabbasuna bikum, wanawangojelezeeni nyinyi waumini, ayantadhiruna bikum dawaira, wanawangojelezea nyinyi waumini yawafike matatizo. Yani makafiri maisha yote ya siku zote hawapendelei kheri ipatikane kwetu, eh? Wao wanapendelea kila siku yapatikane matatizo kwetu. Unafahamu? Ndio hivyo, yatarabasuna dawaira, wanatusubiria yatufike matatizo. Ndiyo mipango na mikakati ya makafiri. Fa in kana lakum fathun min Allah, kama nyinyi mtakwenda katika mapambano mukapata ushindi unaotokana kwa Allah, ay ghalabatun ala al-a'dai, ghalabatun ala al-a'dai, mukapata ushindi kwa maadui, wa ghanimatun, mukapata mapato. Qalu, Wanakuja kwetu wanafiki wanasema, alam naku maakum, sisi si tulikuwa pamoja na nyinyi, tupeni na sisi fungu letu. Ai faatuna maa ma ghanimtumuhu, tupeni mimma ghanimtumuhu, kile ambacho nyinyi mmekipata, minal kafirin. Wa in kana lilkafirina nasibun, na ikitokea makafiri wamepata ushindi kama ilivyotokea katika vita vya Uhudi, ay dhafrun alaikum, wakashinda juu lenu, ya maashara almu'minina, qalu, wanakwenda kwa makafiri, alam nastahwidh alaikum, sisi tulikuja tukawafanyia wale waumini wachoke, wajione hawana nguvu, nyinyi ndiyo mukapata ushindi, kwa sababu sisi tulikwenda kuwadhoofisha wale waumini. Alam nastahwidh alaikum, alafu wanamnaakum minal mu'minin, tukawatetea, tukawalinda, tukawapigania musidhuriwe na waumini. Ay qalu, wanasema wale wanafiki, lilmushrikina, kuambia makafiri, alam nughlibukum, hatukuwafanya mshinde, wanatamakkan ma qillatikum, tukakumakinisheni pamoja na uchache wenu. Kwa hivyo kwa nini musitupe fungu na sisi? Tupeni fungu Min khillatikum wa asrikum faabqaina alaikum faabqaina alaikum wa thabbatna azaima almu'minin, tukawafanya waumini wawe wazito, hata ntasartum alaihim, mpaka nyinyi mukapata ushindi leo. Fahatu nasibana mimma asabtum, tupeni na sisi fungu letu katika kile mlichokipata kutoka kwa waumini. Liannana nuwalikum, kwa sababu sisi tunawapenda nyinyi. Wala natruku ahadan, hatumuachi mmoja yoyote, yuudhikum, akukereni. Wanafiki hao Yani Waislamu wenye kutamka shahada wakati mwingine za mdomoni, wakisikia kazungumzwa kafiri, utasikia aya, hadithi, mashehe wakubwa wakubwa wanasema katika kumlinda yule kafiri Wanamlinda kafiri. Shafahamu? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, humul ladhina yaquluna, wanafiki hawa wanasema, la tunfiqu ala man inda rasulillah, msitoe misaada kwa wafuasi wa Muhammad, hata yamfadhu, mpaka waondoke kwa njaa. Mungu anasema walillahi khazainu samawati wal ard, Mungu ndiyo anayemiliki hazina za riziki. Hatuli sisi kwa sababu ya kutaka wazungu, tunakula sisi kwa sababu Mungu katuweka hai na amechukua dhamana ya riziki. Lakini ukisema hivi, kuna baadhi ya watu watatafuta taawili, pamoja na kwamba Mungu ndo analeta riziki, wasingetuletea misaada wazungu tungeishi sie. Kulikuwa na mfalme Tipwa Tipwa, unamsoma katika kitabu cha darasa la ngapi, Kinjeketile, umefahamu? Wakati huo hawakuwa wanapokea meli ya sembe wala hawakuwa wanapokea meli ya madawa, na waliishi na wakawa na tawala zao mpaka wakoloni wakaja wakawaua, sio kweli? Hawakupata msaada wa chakula wale kutoka Uingereza wala Marekani. Waliishi tu na Mungu maadamu walikuwepo duniani. Mungu lazima atawapa chakula kwa sababu kachukua ahadi. Unaogopa nini wewe? Umefahamu? Yuko rais wa nchi moja, samani nalizungumza hilo kidogo, kulisema rais. Yuko rais wa nchi moja tena za Kiafrika, si zamani sana, aliwahi kusema nchi yake si maskini. Wazungu wakakasirika, si maskini, alisema hivyo dhahiri shahiri, si maskini. Ilikuwepo nchi hiyo katika nchi za Afrika.
Umefahamu eh? Alitangaza hivyo na alitembea kifua mbele, akasema nchi yetu sisi sio maskini. Sijui nchi gani ile. Umefahamu eh? Tayib. Anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Waislamu. Qalu fa in kana lakum fathun min Allah, wakipata ushindi kwenu nyinyi, mukipata ushindi kutoka kwa Mungu, qalu alam nakum ma'akum wa in kana lilkafirina nasibun qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'akum minal mu'minin. Allah anasema fallahu, basi Mwenyezi Mungu yahakumu bainakum yaumal qiyama, atakuja kutoa hukumu baina yenu siku ya Kiyama. Muumini wa kweli nani? Nani kafiri ni nani? Mnafiki ni nani? Fallahu, basi Mwenyezi Mungu yahakumu bainakum yaumal qiyama, ay yahkumu baina almu'minina walkafirina walmunafiqina wayufassilu bainahum bilhaqi, na atatoa maamuzi bila ya kukandamiza wala hatomdhulumu mtu. Atahukumiwa mtu kulingana na alichokifanya. Anatuambia hivyo subhana, walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila. Na kimsingi Mwenyezi Mungu hakujaalia makafiri wawe juu yetu kiasli, Kiasli Waislamu, Mwenyezi Mungu hakujaalia kwamba makafiri wawe juu letu. Ndio maana makafiri hawawi mashahidi katika kesi. Tukizungumza katika dola ya Kiislamu hawawezi kuwa mashahidi makafiri kwa sababu hawana mamlaka juu yetu. Kimsingi iko hivyo. Wewe unaweza ukasema leo, mboni dunia imeshikwa na hao Waislamu wanyonge? Utajiuliza tena kama utataka, hao Waislamu wenyewe wako wapi? Umefahamu sijui? Suala unaweza ukapata ikiwa kwamba Mwenyezi Mungu hakujaalia makafiri wawe juu ya Waislamu, mboni sasa hivi dunia yenyewe imeshikwa na makafiri? Na kuuliza tena, wewe jiulize tena, hao Waislamu wenyewe wako wapi ambao makafiri wako juu yao? Wapo au kuna majina tu? Nani anayeumwa na Uislamu? Awe tajiri, awe mfalme, awe vyovyote atakavyokuwa, nani anaumwa na Uislamu na kuupigania? Kwa hivyo kama tumekandamizwa ni sisi wenyewe tumeamua kuacha nafasi, watu wamechukua nafasi, ndio inavyokuwa. Anatuambia Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 24 aya ya 55, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Mungu ana ahadi na wale walioamini katika nyinyi, wa amilu salihat, alafu wakafanya matendo mazuri. Ahadi gani Mungu aliyowaahidi watu watakaoamini alafu wakafanya matendo mazuri? Amechukua ahadi, anawaambia la yastakhlifannahum fil ardi, uongozi wa dunia atawapa wao. Hii ni ahadi kutoka kwa Mungu kwamba Mungu amechukua ahadi kama watu watamuamini inavyostahiki Allah, wakatekeleza amri anazostahiki kutekelezewa Allah, Mungu anachukua ahadi, anaapa, anasema wallahi la yastakhlifannahum. Kuna lamu hiyo lamu alqasami, kuna nuni taukidi thaqila, la yastahlifannahum, wallahi wallahi, Mungu atawafanyeni nyie muwe viongozi. Lakini kama mkotiro, maana yake ile alladhina amanu wa amilu salihati haikukamilika. Sawa eh? Inna Allaha la yukhlifu almiad, Mungu hendi kinyume na ahadi. Kwa nini tuko hivi? La yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafanna alladhina min qablihim. Akina Umar duniani hawakuwa na sauti, akina Abubakar Duniani hawakuwa na sauti mpaka dunia Waislamu walipokuja kutiwa vijambo vijambo vya kidunia, wakaanza kuimili na kuielekea dunia, utawala haukuondoka kwa Waislamu. Tumefahamiana eh? Tayib, kama stakhlafanna alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum, na watakapokuwa watawala Mungu atawamakinishia dini yao, alladhi irtadha lahum, dini ambayo Mungu mwenyewe ameiridhia watu wa duniani wawe wanaishi na dini hii, dinul Islam, eh? Atawamakinishia, mtaweza kuabudu kwa nafasi, mtaweza kusoma kwa nafasi, mtaweza kuhiji kwa nafasi. Wala yubaddilannahum, Allah anaapa kama watu wataamini na kufanya matendo mema, Mungu atawabadilishia min ba'di khawfihim amna. Baada ya hofu, tunaishi kwa hofu leo duniani, eh? Watakuja kuishi kwa amani. Watakapokuwa wanaishi kwa amani, yaabudunani, watakuwa wananiabudu, la yushirikuna bi shay'a, hawatanishirikisha na chochote. Kwa hivyo hapa tulipofika ni kwamba masharti ya kupewa mamlaka na madaraka hatujayafikia. Tumefahamiana Waislamu wenzangu? Tayib, tukamilishe darasa letu. Innal munafiqina, hakika ya wanafiki, yukhadi'una Allah, mipango yao yote wanajaribu eti kumfanyia shere Mungu, kumdanganya Mungu eti awaone kuwa na wao ni waumini, eh? Yukhadi'una Allah wa huwa, ili hali Mungu khadi'uhum, atawalipa khadaa zao, atawalipa siku ya Kiyama. Wanasema kuna kaida hapo katika badia inaitwa mushakala, sawa? Neno yukhadiuna wa huwa khadi'uhum lina matamshi mamoja, lina herufi moja, lakini lina maana tofauti. Khadaa ya wanafik sio khadaa ya Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Basi hivyo hivyo ukisikia yadullahi, si mkono huo, eh? Fauka aidihim, uko juu ya mikono ya watu, sawa? Basi ujue mkono wa Mungu sio mkono huo ambao wewe umeuzoea. Hata ukiambiwa yadullahi fauka aidihim, faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Kwa hivyo kuna neno mkono, yadu. Ukisikia yadu kwa Mungu si kwa maana ya mkono wenye vidole na kucha. Shafahamu? Ni vitu viwili tofauti. Tayeb, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati, alama zao wakisimama katika swala, qamu kusala, wanasimama kivivuvivu, kachoka, hataki, eh? Anainuka maskani kwake au anatoka katika baraza yake anakuja kuswali, ametoka kuangalia mpira wake, kachoka, afanyeje? Yani kama anakuja kulipa kodi ya kichwa, eh? Kuna watu hii swala wanadhani kama wanakuja kulipa kodi ya wao kuishi duniani. Sio hivyo, ndio maana hawaitekelezi vile inavyopaswa. Fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahuna, ndio hao. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanasimama kivivu. Yurauna nnasa, wanawaonyesha watu ili wawaamini kuwa na wao ni waumini, eh? Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na hawamtaji Mwenyezi Mungu katika hizo swala zao isipokuwa kwa uchache sana, kwa sababu wao hawaamini akhira, wao hawaamini kufufuliwa, eh? Muthabithabina baina dhalika, kwa kweli hawajulikani msimamo wao kwa jamii ya wanadamu, eh? Muthabithabina baina dhalika, wanatingatinga, wanayumbayumba, Ay mudtaribina, mudtaribina, wanacheza cheza, mutaraddidina, hawana msimamo, baina alkufri wal iman. Wasafahum taala bilhiyara, Mungu amewasifu kwamba hawa ni watu wa kubabaika fi dinihim, la ila haulai, hawako katika imani ya Uislamu wakawa ni watu wema, wala ila haulai, wala hawajidhihirishi kuwa wao ni makafiri wakajulikana kuwa wao ni makafiri, eh? Lakini utawajua kuwa makafiri kwa yale matendo yao. Kule katika sura gani anasema Allah, alam tara ila alladhina nafaqu, wao ni wanafiki wewe, yakuluna, wanasema liikhwanihim alladhina kafaru, wanawambia ndugu zao makafiri, sawa, kafaru min ahli alkitabi, katika Mayahudi, la in ukhrijtum, kama mtalazimishwa kutolewa katika ardhi ya Madina, la nakhrujanna ma'akum, hatuachi sisi tukabakia, ndugu zetu muhamishwe na sisi tutatoka pamoja na nyinyi. Wala nuti'u fikum ahadan abada, hatumtii mtu yoyote kwa kunyanyaswa sisi nyinyi ndugu zetu. Wanafiki wanawambia makafiri, eh? Shafahamu. Wala nuti'u fikum ahadan abada wala in qutiltum, na kama mutapigwa, la nansurannakum, tutawanusuru, tutawatetea, tutawasimamia. Hao ndio wanafiki. Usishangae leo kumsikia mtu anayejinasibisha na Uislamu anakwenda kumuomba radhi kafiri kwa sababu tu shehe amesema Yesu sio mtoto wa Mungu. Basi watu wamekasirika, mtu anaenda kusema kwa upande wetu sio Waislamu Yesu sio mtoto wa Mungu, lakini kwa upande wa wenzetu Yesu mtoto wa Mungu. Ndio unakisemani? Umefahamu eh? Sahi. La ilaha ulai wala ilaha ulai waman yudhlilillahu, atakayeacha kupotewa na Mwenyezi Mungu, atakayeachwa kupotea na Mwenyezi Mungu, falan tajida lahu sabila, huna njia utakayoipata ya kuweza kumshika mkono aongoke, eh? Hata akiwa baba, hata akiwa mama, hata akiwa mke, kama Mungu ameshaacha mkono, hataki huyo mtu kwa sababu mwenyewe hakutaka kuongoka. Huna hila bwana, eh? Huna hila. Mwisho wake atasema mimi ananinyanyasa, ananitesa. Akirudi ndani kelele ya zishi, kelele za nini mama? Yani akirudi yeye, ma ushaswali, ushaswali. Sasa mimi kila nikiswali nimtumie ujumbe wa simu, nimpelekee message nishaswali, mimi sitaki. Yani mtu anadai talaka kwa sababu tu mume ana kero la kumuuliza ushaswali mke wangu. Ushafahamu? Na kuna wake zetu wengine yuko tayari akikusikia na Vespa yako huko anajitia maji usoni, miguuni, mikononi. Ukifika ndo kwanza anatoka kuswali mume wangu, nakwambia alhamdulillah, namshukuru Mungu. Kumbe ana wiki hajaswali. Mwingine katika zile dharura zake zile anazipiganishia siku tatu nne hajakoga, kwa sababu atafanya nini? Ataswali. Subhanallah. Tumalizie, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, wana darsa, wana darsa wenzangu, Mungu anazungumza na sisi kwa kukamilisha darsa letu kwa leo. Anatuambia la tattakhidhul kafirina awliya, nyinyi msije mkawafanya makafiri kuwa wapenzi. Nyinyi waumini, makafiri sio marafiki zenu, sawa eh? Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, min dunil mu'minina, mukawaacha waumini wenzenu. Aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina, munataka kumpa nafasi Allah awe na hoja. Kwani si niliwakataza? Kwa nini mkawafanya marafiki? Kama hamkukoma kuwafanya marafiki, maana yake Mungu tutampa hoja za kutukamata, eh? Si nilimtuma mtume? Si niliteremsha aya? Miongoni mwa aya hizo si niliwakataza? Umefahamiana? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, makafiri watakuwa huko chini katika darakati za moto wa Jahannamu, eh?
Fi qa'ri jahannam wa hiya sab'u tabaqatin, jahannamu ina tabaka saba. Ibn Abbas anatuambia ai fi asfala nar, chini huko. Wadhalika liannahum jamau ma'al kafiri wa ma'al kufri, wamekusanya hawa pamoja na ukafiri wao wamekusanya na nini? Alistihzaa bilislami wa ahlihi, kuwafanyia shere Waislamu na wale kuufanyia shere Uislamu na Waislamu. Allah anasema walan tajida lahum nasira. Hata kama wewe una rafiki yako, maadamu alikuwa mnafiki, atakwenda motoni na hutampata mtu wa kumtetea na kumwokoa asende katika jahannam. Walan tajida lahum nasira, Illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubia toba ya kweli, wa aslahu, wakatengenea katika amali zao, waatasamu billahi, wakashikamana na kweli na Allah subhana, aitamasaku bikitabillahi wa dinihi, wakakikamata kitabu cha Allah na dini ya Allah, wa akhlasu dinahum lillah, wakaitakasa dini yao, matendo yao wakawa wanayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema nini Mwenyezi Mungu? Faulaika ma'al mu'minin. Mungu anawaondosha katika sifa ya unafiki, anawaweka katika daraja pamoja na waumini, Wasaufa yu'ti llahu almu'minina ajran adhima. Ieleweke, baada ya muda Mungu atawapa waumini malipo makubwa sana, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashari, Ma yafalu Allahu bi'adhabikum, Mungu hawezi kuchukua hatua ya kukuadhibuni nyinyi. Hafanyi Mungu kuwaadhibu tu, in shakartum wa amantum, kama mtamshukuru Mungu na kumwamini Mungu, Mungu hana haja ya kuwaadhibu. Kwa nini hawaadhibu? Shafahamu, eh? Ukiona watu wanachezea kisago na kipondo ni kwa sababu wao wenyewe wamekwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu, ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum. Kwa nini? Wa kana Allahu shakiran alima, kwa sababu Mungu sifa zake ni kupokea shukurani za wenye kushukuru. Kwa maana hiyo atawalipa, alafu alima, anawajua wanaoshukuru kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, na anawajua wanaoshukuru kinafiki, Mungu anawajua. Allahumma ja'alna minashakirin waja'alna mutamassikina bikitabika ya rabbal alamin waja'alna muttabi'ina sunnata nabiyyika Muhammadin alayhi salatu wassalam. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi wa alsinatana ya rabbana minal kadhibi wa a'malana minar riya'i birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jammilna bil afiyati was salama وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا اللهم من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.